Wacheni haya, njooni hapa. Hapo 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 hapo.
Kwa kupoteza, mnaona target zikiumba?
Hapana. Hapana, malengo hayajayumba na mimi sidhani kama yuko shabiki au mwanachama wa klabu yetu ya Young Africans ambaye ameyumbishwa na kupoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi. Kinachoumiza kichwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans ni kupoteza mchezo wa tatu mfululizo. Ishu wala haipo kwenye kupoteza mchezo wa kwanza. Last season tulipoteza mchezo wa kwanza na Belouizdad away, tukaenda mpaka hatua robo finali. Kwenye Confederation tulipoteza mchezo wa kwanza na Monastir, tukaenda mpaka fainali. Kwa ishu kubwa sio kupoteza mchezo wa kwanza, ishu kubwa kwenye vichwa vya wanayanga ni kupoteza mchezo mitatu mfululizo. Sasa nini neno langu kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans? Tupo katika kipindi kibaya, tupo katika kipindi kigumu, tupo katika kipindi ambacho hakuna ambaye alifikiria au alitamani kuwepo, lakini hapa ndiko tunakumbushwa haya ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati bora zaidi kwenye taasisi na zitakuja nyakati ngumu kama hizi kwenye taasisi. Kubwa labda tujifunze hapa ni namna gani tunatakiwa tuonyeshe ukomavu wetu na uimara wetu. Tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mechi ya kwanza, tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mchezo wa pili na mchezo wa tatu pia leo kipindi kigumu. Kwa tuendelee kuonyesha uimara wetu, ukomavu wetu, tuipambanie Yanga yetu inshallah, kwa sababu focus ikiyumba hapa tunaweza kupoteza kabisa msimu wetu. Kwa tuwe imara, tuendelee kupambana kwa sababu Jumamosi kuna mchezo mwingine mgumu wa ligi. Tuungane kwa pamoja tukaucheze huo mchezo, tukishinda huo maana yake focus ya ligi inarudi vizuri, alafu tunakwenda Algeria na nguvu kubwa tukijiandaa na mchezo wa pili wa hatua makundi.
Umekuwepo chumbani baada ya mchezo, wachezaji wanazungumzaje, wanasema nini baada ya kupoteza?
Mazungumzo ya wachezaji technical bench, kwanza ni kuaccept hichi ambacho kimetokea, hakitakiwi kuishi kwenye akili zetu. Lakini namba mbili ni kujipanga, kila mmoja kwa nafasi yake afanye tathmini yake binafsi, tufanye tathmini ya timu, alafu tuangalie hatua yetu ya mbele inakwendaje. Mimi naendelea kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans, kama ambaye unaumia ndivyo anavyoumia mchezaji wetu, ndivyo anavyoumia kocha wetu.
Huyo apate hewa, mmemsogelea sana. Iwe pale sasa nini maelekezo?
Kwa tuendelee kuwa pamoja, inshallah tutapata
Maelekezo sio pale. Security wa kafu yule pale.
Endelea, endelea Msamaha, endelea, endelea, endelea. Msamaha, endelea. Endelea.
Sasa tunaendelea vipi na kelele hizo?
Watakiwa tu.
Ali.
Hawatakiwi.